Rigathi Gachagua, hakuna truthful man hapa Kenya kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hata akisema bibi yako uko na mimba, wewe anza kununua pampers, Rigathi Gachagua anaongeanga ukweli. Hakuna mtu anaongeanga ukweli Kenya hii kama Rigathi Gachagua. William Ruto, kabla tukuanze kukuchunguza katika kifo cha Raila Amolo Odinga, inafaa tuanze kukuchunguza katika kifo cha Kipkalya Kones. Hapo ndio mambo zako zilianza. Juu Kipkalya Kones ndio mwenye alipeleka Raila Amolo Odinga Rift Valley. Huyo ndio mwenye alikuwa anafaa akuwe kingpin ya Rift Valley. Dakika kidogo kidogo Kipkalya Kones akaanguka na ndege akakufa. William Ruto akatake over kama kingpin ya Rift Valley. Hapo ndio mahali tutaanza kukuchunguza nayo. William Ruto, tutakuchunguza katika kifo cha Msando. William Ruto, kabla tukuchunguze katika kifo cha Raila Amolo Odinga, sisi kama watu opposition tukichukua kiti 2027 lazima tutaunda komiti ya kuchunguza kifo cha Joanna Ng'eno, juu tunajua unahusika katika hiyo kifo cha Joanna Ng'eno. Tunajua bwana, usitupime bangi, usitupime bangi William Ruto. Lazima tutachunguza, lazima tutaweka komiti ya kuchunguza kifo cha mtoto wetu kutoka Alego Ogolla. Lazima tutaweka komiti. Nikienda kwa mada ya pili, mambo ya Opiyo Wandayi. Kabla Opiyo Wandayi ya resign, William Ruto, kwanza turudishie pesa yetu ya mahindi ya 207 yenye uliiba ukiwa Minister of Agriculture. Turudishie pesa yetu ya mahindi. William Ruto, kabla Opiyo Wandayi resign, shika Aden Duale kwanza na 11 bilioni ya SHA. Shika Aden Duale. Kabla Opiyo Wandayi resign, William Ruto, 6.3 bilioni ilipotea kwa eCitizen turudishie kama wananchi. Turudishie pesa yetu bwana. William Ruto, kabla Opiyo Wandayi resign, Ruto. Pesa yetu Talanta Stadium ilipotea. Turudishie pesa yetu Talanta Stadium. Kama sivyo, Opiyo Wandayi, we iba. Iba utuletee kwa Linda Mwananchi. Asante sana. Mimi bado kijana usiti sana one term.